Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Na swali la pili ameuliza kuhusu hao wabunge 19 ambao walifukuzwa Chadema. Na swali la tatu anasema kwa nini wapinzani wa wanasheria tusiende mahakamani, kwa sababu tulipoanza vyama vingi vya sheria, vyama vingi vya siasa, kuna sheria ilisema hakuna kuanzisha vyama kwa majina ya vyama vya zamani vilivyowahi kuwepo, like already exited parties.
No.
Lakini CCM itaendeleaje na jina hilo hilo? Karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nani kuhusiana na kwenda mahakamani kudai mali za wananchi au kwenda mahakamani kudai wabunge hao au COVID-19 wafukuzwe bungeni au kwenda mahakamani kwa masuala haya makubwa ya kisiasa ni kupoteza muda. Na mimi nadhani tuna matumizi mazuri zaidi ya muda wetu kuliko kwenda kuupotezea kwa majaji. Mahakama zetu ni sehemu ya tatizo. Nchi yetu imevurugika sio tu kwenye masuala ya utawala wa kisiasa, nchi yetu imeharibiwa vile vile katika taratibu za kimahakama. Mahakama zetu zimekuwa compromised sana sana, na hasa katika masuala yanayohusu haki za kisiasa. Kama mnafuatilia, tulishaenda mahakamani kupinga katazo la mikutano, hata kusikilizwa hatukusikilizwa. Tumeshaenda mahakamani kudai kufukuzwa kwa wabunge wetu, mimi nikiwamo, na spika, wala hatukusikilizwa kabisa. Yaani mahakama inakupiga juu kwa juu. Tumesha kwenda mahakamani. Kuna kesi nyingi tu ambazo zimekwenda mahakamani za masuala haya ya kisiasa na zimeanza actually muda mrefu sana. Kwa wanaotaka kukumbuka wajue, kwa mfano haya mapambano yanayohusu haki za kugombea kwa mfano ni ya tangu mwaka 93, miaka miwili baada ya mwaka mmoja baada ya mfumo wa vyama vingi vya siasa kuanza, na mpaka leo hakuna solution. Kwa hiyo mahakama ni sehemu ya tatizo, zinahitaji kukombolewa na zenyewe na katiba mpya ili tuweze kuwa na mahakama zitakazosikiliza kesi nyeti kama kesi za kisiasa. Sasa hivi hatuna mahakama za aina hiyo. In fact, mahakama yetu ya rufani imeshatangaza, imetengeneza doctrine ambayo haijawahi kuwepo katika sheria zetu. Wametengeneza doctrine ya inaitwa doctrine ya political question. Mahakama haitashughulikia jambo la kisiasa, jambo la kikatiba kama nani ana haki ya kugombea uchaguzi katika Tanzania, ambalo ni eminently swala la kikatiba na kisheria. Mahakama yetu ya rufani imesema hilo ni swala la kisiasa, haitashughulika nalo na mengine. Kwa hiyo hatuna mahakama za kwenda kupeleka mashauri haya ambayo yange katika mahakama yangetakiwa yawe yashughulikiwe. Na hatuna mahakama kwa sababu mahakama zetu zimefanywa kuwa ni extension ya serikali, extension ya utawala. Ndio maana mnaniona napiga kelele kila leo kwamba jaji mkuu, kila kukiwa na kashughuli Ikulu unamwona jaji mkuu anaenda kuzurura zurura pale na makanzu yake. Jaji mkuu anatakiwa awe mahakamani, sio awe appendage ya nini ya Ikulu. Lakini shida ni hiyo. Lakini la msingi zaidi, kuna mambo ambayo huwa yanaamuliwa kisiasa. Kuna mambo yanayotakiwa kuamuliwa na mapambano ya kisiasa, mapambano ya wananchi, ambayo kila mtu anatakiwa awe ana uamuzi. Tukiyapeleka mahakamani, na haya ni mambo ya kisiasa basically. Maswala muhimu ya kisiasa huwa yanaamuliwa barabarani na wananchi, hayaamuliwi na majaji, hayaamuliwi na mawakili, hayaamuliwi na wanasiasa pekee yao, yanaamuliwa na the masses. Sasa sisi tunatafuta shortcuts. Swala linalohitaji uamuzi wa wananchi, nendeni mahakamani. Mahakama haziwezi zikaamua swala la demokrasia, haliwezi likaamuliwa mahakamani, huwa haliamuliwi mahakamani, litaamuliwa barabarani, litaamuliwa mitaani, kwenye mapambano ya kisiasa. Kwa hiyo mkiona hatuendi mahakamani ni kwa sababu hatuoni kwamba mahakama ni mahala panapofaa katika mazingira tuliyonayo. Pangekuwa ni mahala panapofaa, mimi mnafahamu ni wakili, ningekuwa wa kwanza kusema twendeni mahakamani. Na mimi napenda mapambano ya mahakamani, lakini nina akili ya kutosha ya kujua kwamba kuna mambo mengine yanaamuliwa mitaani na majaji ni wananchi wenyewe, na mojawapo ni haya, pamoja na swala la mali za CCM. Hakuna jaji ataligusa, hakuna jaji ataligusa, kama ambavyo hakuna jaji anayegusa swala la mikutano ya hadhara ambayo liko wazi kisheria, lakini wanajua ni kaa la moto, litawavua nguo waliowapa ujaji, wanaoweza kuwapandisha cheo wakawafanya majaji wa rufani au wakawafanya wenye viti wa tume hii au ile. Kaa la moto, kwa hiyo hawaligusi. Sasa haya makaa ya moto yanahitaji kuamuliwa mitaani, including uhuru wa mahakama yenyewe na uimara wa bunge. Katiba mpya haitapatikana mahakamani wala bungeni. Katiba mpya itapatikana mitaani, barabarani, kwenye mapambano ya umma. Kuna kingine?
Hapana, kwa sasa ni hayo maswali tu yalikuwa yameulizwa kwa sasa mheshimiwa. Lakini pia yes, ni hayo maswali na nipende ku refresh room kidogo. Karibuni wote ambao ndo wanajoin na sisi kwenye chumba chetu cha Chadema Tanzania. Leo tunaongelea kuhusu miaka 30 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mafanikio na changamoto, na ambao walikuwepo Bwana Ngurumo ametupitisha vizuri sana kwenye historia kuanzia mapambano ya uundwaji wa vyama vingi nchini mpaka Chadema kupata usajili wa kudumu. Mheshimiwa Tundu Lissu tuliwa